La taqsidi almakhluqa wa rabbuka aqrabu, usimkusudie kiumbe kwenye shida zako, kwenye matatizo yako, kwenye balaa zako, ili akusaidie, wakati Mola wako mlezi yupo karibu na wewe zaidi pindi unapomlilia, unapokuwa na yale matatizo. Waman qasada almakhluqa la shakka yata'abu, na yule ambaye anayemkusudia kiumbe mwenzake kwenye dhiki zake, shida zake, balaa zake, aweze kumtatulia, la shakka yata'abu, hana shaka huyo mtu lazima apate tabu, hakuna shaka lazima huyo mtu atateseka. Kwa nini? Unapokwenda kulia shida kwa binadamu mwenzako, shida ambayo iko ndani ya uwezo wako au uwezo wake anaweza kukutatulia na kukuondolea, mara ya kwanza yule mtu atafanya nini? Atakupa, sio? Umekwenda mathalan, una shida, mtoto wako kafukuzwa shule, una shida nyumbani, watoto hawajakula, shekhe, nimekuja nisaidie bwana, nyumbani kuna matatizo kidogo. Yule bwana atafanya nini? Atakupa mara ya kwanza shekhe. Mara ya pili unapokwenda atakupa, lakini mara ya tatu unapokwenda wallahi hawezi kukupa, illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye atapata ile huruma ya Allah, atapata ile rehma ya Allah. Lakini ukifika mara ya tatu, yawezekana wakati ule hana, au yawezekana anacho, lakini kile alichokuwa nacho chamtosha yeye na familia yake. Atakwambia, ndugu yangu, kwa leo nisamehe, lakini mambo yangu siyo mazuri. Lazima upate tabu, lazima utateseka unapotegemeza shida zako, matatizo yako kwa kiumbe mwenzako. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe yule mwanadamu mwenzako haja yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina hijabu, milango yake haina stara, haina pazia, haijafungwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu kila inapofika thuluthi ya mwisho katika ule usiku anakuja katika mbingu hii ya dunia, na huwa ananadi, ni nani mwenye haja nimkidhie haja yake, ni nani mwenye matatizo nimuondolee matatizo yake, ni nani ananiomba kitu nimpe kitu chake anachokiomba. Lakini wakati huo mimi na wewe huwa tumefanya nini? Huwa tumelala. Sasa mimi na wewe, shida zetu, balaa zetu, matatizo yetu, yupo ambaye mlango wake haufungwi saa 24, mlango wake uko wazi, anakusubiri wewe kiumbe chake umuombe akupe unachokitaka. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika usipomuomba. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Jawad, ambaye ni mtoaji, hakuna siku anakataa kumpa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usipomuomba huwa Mwenyezi Mungu anakasirika juu yako. Wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, lakini huyu mwanadamu pindi anapoombwa huwa ana sifa ya nini? Ana sifa ya kukasirika. Ndio ule mfano niliotoa. Siku ya kwanza utakwenda, atafanya nini? Atakupa. Siku ya pili umekwenda, atakuvumilia, atakupa. Lakini ile siku ya tatu yawezekana akawa nacho mfukoni, lakini akakwambia, shekhe, umezidi. Juzi ulikuja shekhe, nimekupa. Jana umekuja shekhe, nimekupa, na leo tena shekhe. Wala usimlaumu, kwa sababu ni nani huyu? Ni mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa ni kitu dhaifu.